Karibu sana mtazamaji wa Ako TV katika mfululizo wa taarifa zetu mbalimbali, na hivi sasa ni kujuze kuhusiana na taarifa kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania, namzungumzia SHAFFI Dauda ambaye huyu pia ni mchambuzi wa kituo cha radio cha Clouds FM. Yeye bwana amekuwa gumzo sana kufuatia taarifa mbalimbali ambazo amekuwa akizichapisha kupitia mitandao yake ya kijamii. Sasa hivi ameibuka na taarifa nyingine kwamba timu zetu zinabidi kufanya usajili wa kisasa ili basi ikibidi ukisajili wachezaji wanne basi wote wanaweza wakakupa matokeo na sio kusajili wachezaji 9 alafu mmoja pekee ndiye ambaye anaonyesha kiwango chake katika uchezaji wa mpira. Sasa nikuelezee kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wa Instagram huyu mchambuzi wa soka kutoka kituo cha radio, namzungumzia SHAFFI Dauda ambaye ameandika hivi: inabidi timu zetu zisajili kisayansi, sio timu inasajili wachezaji 9 alafu wote wanafeli. Angalau ukisajili wachezaji 9, wawili au mmoja wakishindwa sawa, isitokee mmoja ndio anaonyesha kiwango halafu 8 wanashindwa. Angalia usajili wa Simba msimu uliopita, wengi wanaopewa thanks walisajiliwa msimu uliopita, mfano Okra, Okwa, Akpan, Ouattara, Sawadogo, wote hawa hawajacheza. Usimsajili mchezaji kwa kuwa umeona anacheza vizuri kwenye timu fulani. Jiulize kwanza, kwa nini anacheza vizuri? Kwa nini huko alipo anafunga? Akija kwenye timu yenu atafunga? Yeye ni SHAFFI Dauda huyu ambaye ameandika andiko hili kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na usajili ambao umekuwa ukifanywa na vilabu mbalimbali. Hapa ni kama ameipiga dongo timu ya Simba baada ya kuaga rasmi nyota wake kadhaa ambao walisajiliwa msimu uliopita na hivi sasa wamekwisha kuondoka kutumikia vilabu vingine. Asante na endelea kuwa pamoja nasi, tutaendelea kukusogezea taarifa mbalimbali ikiwemo za michezo, burudani, lakini pia na taarifa zingine.